Kwingineko, mtu mmoja amefariki mapema leo kwa kukosa huduma katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambapo wahudumu wamegoma. Wafanyakazi wapatao 7,000 wamesusia kazi kwenye utata wa nyongeza ya mishahara. Hata hivyo, ripoti za hivi punde zimearifu kuwa tume ya mishahara imekubali kutoa nyongeza hiyo.
Ni nyimbo na densi zilizosheheni nje ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Wafanyikazi wa hospitali hiyo wakikongamana wakitaka tume ya mishahara kutekeleza nyongeza yao baada ya hospitali hii kupandishwa kutoka daraja la 3C hadi 7A katika mashirika ya kiserikali mwaka 2012. Katikati ya kusakata densi, kuna wagonjwa ambao walifika hapa kupata huduma ila hawakupata. Familia ya marehemu Evans Nyabuto ikiondoka baada ya jamaa wao kukata roho kwa kukosa huduma licha ya kuwasili hapa mwendo wa saa 2 asubuhi kutafuta huduma.
Wakati tunachukua kitanda, daktari mwingine akatuona, kitanda ni ya nini? Madaktari wamegoma, tukarudisha kitanda. Nikaona jamaa alikuwa amepaka pudi ya white. Kafikiria ni daktari. Kwenda kuongea na yeye, tukaongea yetu ya nyumbani. Kamuulizia unaweza tusaidia aje kuhusu best yangu? Kaniambia anaweza kusaidia but mko too late.
Familia ya mama huyu pia ikitafuta njia mbadala ya kuona amepata matibabu baada ya kutathmini hali ilivyokuwa katika hospitali ya Kenyatta. Kwa David Otieno anayeugua ugonjwa wa matende, kuwepo kwa mgomo huu
Napata maandamano mwenyewe naumia kuziki kitu nimewekewa kila na siku 2 italeta rashes kwa mguu.
Wafanyikazi hawa wakisisitiza kuwa
Mambo ya job elevation, pesa hii
Leo iwe kesho, iwe mwezi ujao, uwe mwaka ujao.
SRC has been frustrating our workers that you are not involved in negotiations, but on the back end, giving the prescription on what needs to be paid.
Hata hivyo, kufikia jioni ya leo, SRC imeafiki shinikizo wafanyikazi kuagiza zaidi ya shilingi 600 zilizo Kenyatta kulipwa wafanyikazi. Matumaini yatarejea kawaida. Oge, runinga.